Vipi shabiki wa jukwaa la MsichanaJasiri? Leo nakukutanisha na rafiki yangu ambaye anatumia muda wake wa ziada baada ya shule katika kuelimisha kundi la vijana juu ya elimu ya afya akili na kuzijadili changamoto ambazo zinakabili kundi kubwa la vijana. Je, ni nani katika wiki hii? Mimi ni Michelle Caesar. Endelea kusalia nami.
Niliona kuna uhitaji mkubwa wa kutoa elimu ya afya akili kutokana na matukio ambayo yanajiri hivi sasa. Tunaona matukio mengi ya kujiua yanazidi, matukio mengi ya madawa ya kulevya, matukio mengi ya migogoro, watu kukimbia familia zao, lakini haya yote yanatokana na matatizo ama changamoto mbalimbali za afya ya akili. Niliamua kutumia mitandao ya kijamii kwa sababu ni sehemu ambayo watu wengi wapo kwa sasa hivi. Nikisema ni sehemu ambayo wapo watu wengi kwa sasa hivi, inamaanisha kwamba hata mtu akiwa kazini anaweza akatumia mtandao wa kijamii, mtu akiwa shuleni, mtu akiwa hospitali, akiwa barabarani. Kwa hiyo ni sehemu ambayo inakuwa ni rahisi.
Mara nyingi idadi kubwa ya vijana hufuatilia katika mitandao ya kijamii na idadi kubwa hukutana huko. Wewe hasa unatumia maudhui ya aina gani ambayo yanaweza kuwa kivutio kwa kijana na hata kutenga muda wao kukusikiliza na kuelimika?
Mimi huwa natumia maudhui ambayo yanakuwa na mada ambazo zinawahusu sana sana vijana. Mara nyingi huwa nachukua zile mada ambazo vijana wengi huwa wanaziongelea wanapokuwa wamekutana.
Nikupe kongole za dhati kutokana na hicho unachokifanya.
Asante sana.
Janeth, jamii yako na watu wako wa karibu wamekuwa wakikupa mchango kwa kiasi gani ili kuhakikisha kwamba elimu yako inafika bila kikwazo?
Okay, jamii yangu imekuwa na ushirikiano mkubwa hususan familia yangu na marafiki zangu na wale watu ambao niko na namba zao. Kwa hiyo mara nyingi ninapokuwa nimepost podcast ambayo nimeifanya either kwenye status ya WhatsApp ama Instagram ama kokote, huwa wananisaidia kuzishare kwa watu wengine, pia wananisaidia kwa mawazo, pia wazazi wananipa ruhusa pale ambapo nahitajika kwenda studio kwa ajili ya kufanya hivyo.
Kwa mimi hapa kufanya kazi na Janeth katika umri wake huo mdogo, kwa mimi namchukulia Janeth kama ni binti mdogo ambaye anaelewa tuseme anaelewa huduma yake kwa jamii na anawasaidia tu vijana wengi.
Kwa upande wa vijana kuna ambao tayari wameshaanza kunielewa, lakini kuna wengine bado.
La kujifunza kwa Janeth ni kutumia mitandao in positive way. Unajua kwa sasa hivi vijana wengi sana wako mitandaoni, lakini kuna watu wengi ambao wanatumia mitandao isivyo, wana influence watu, lakini wana influence watu in negative way. Kwa maana ya kwamba unachokiposti wewe kina influence mtu positively au negatively. So la kujifunza hapa ni namna ya kutumia mitandao vizuri kuwasaidia vijana wengine na kuwa influence positively.
Natamani siku mtoto wa kike aweze kujisimamia, kujitetea, kujitambua na kufanya vitu vikubwa ili mtoto wa kike apewe heshima na apewe fursa kama anavyopewa watu wengine. Okay, wito wangu kwa wasichana ni kuchukua nafasi, kujiamini, kujikubali, kujithamini na kufanya kadri wanavyoweza. Wasikubali kurudishwa nyuma na maneno ya watu kwamba wasichana hawawezi na nini. Kama tunavyomwona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanamke na anaiongoza nchi yetu kama tunavyoona sasa hivi. Kwa hiyo msichana, kama una kitu unaweza kukifanya, fanya kwa kadri unavyoweza. Usikate tamaa wala usirudishwe nyuma na maneno ya watu.
Maono ama ndoto ulionayo ndio iliyobeba kesho yako, lakini unaweza kufika endapo utakuwa jasiri katika kile ambacho unatamani kuwa. Msichana, pale utakapojiamini, kujikubali na kubwa zaidi kujithamini bila kuwaza kinachosemwa ama kuambiwa na watu, kwani unaweza kuwa chochote ambacho unatamani kuwa. Mimi ni Michelle Caesar. Kwa heri.